Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Mbeya. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Wananchi mkoani Mbeya wamemshukuru Naibu Waziri wa Maji Mhandisi Maryprisca Mahundi kwa kushirikiana na madaktari kutoka Ujerumani kwa kuleta huduma ya upimaji wa macho inayoendelea kutolewa kwa muda wa siku 7 katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mbeya. Naibu Waziri wa Maji na mbunge wa viti maalum mkoa wa Mbeya Maryprisca Mahundi kwa kushirikiana na madaktari kutoka Ujerumani wamefadhili huduma hiyo ya upimaji wa macho, ambapo Mhandisi Maryprisca Mahundi amewaasa wananchi kuunga mkono viongozi wao kwa kuendelea kuleta maendeleo kwenye maeneo yao. Mganga mfawidhi hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mbeya Dr. Abdara Mbaga amewasisitiza wananchi kuendelea kujitokeza kwa wingi kupata huduma hiyo ya macho, huku mkuu wa wilaya ya Mbeya Mheshimiwa Beno Malisa ambaye ametumia hadhara hiyo kumshukuru Naibu Waziri wa Maji Maryprisca Mahundi kwa jitihada zake.
Mpaka kuja kufika hapa. Nilipofika hapa nikaenda rufaa. Rufaa nimelazwa, wakawa wanamchoma sindano, wakaniambia na sisi wenyewe tumpige x-ray, ndio wakampiga, sijui wanasema nini hicho kwa Kiingereza sijui. Wakasema ana kansa. Imekula mfupa mmoja, imeanza wa pili. Ndani ya kwamba nilisikia huduma hii imekuja, nikasema kwa sababu sijiwezi, ngoja niende hata hapa nipate matibabu.
Angalia zile mashine za nani walizochomelea zile, baadaye baada ya siku 3 hivi nikashangaa imeanza kuto kuona. Nikashangaa tu sioni sioni hivyo kidogo kidogo, kaanza kidogo kidogo hivyo hivyo, ndio baadaye ndio akawa amenani kabisa.
Kwa kumpitia Waziri wa Afya dadangu Ummy, wanaendelea na programu na kuelezea elimu juu ya bima kwa wote. Kwa nini bima kwa wote? Ili tunapopatwa na matatizo tusianze kutafuta. Ukipatwa tatizo unachukua kadi yako unakwenda hospitalini, si ndio? Kwa hiyo pia kwenye hili ninawasihi, unapopata fursa, kama huu ni msimu wa mavuno, ukauza mavuno yako. Kama una kuku nyumbani ukiuza, kama una mbuzi ukiuza, kipaumbele kiwe afya. Afya ndio mtaji wa maisha yetu. Afya ikitetereka, hakuna mjanja, utalala chini tu.
Hii hospitali utapata matibabu, hamna haja ya kwenda hata Ulaya, utapata hapa hapa. Ila watu wengi hawajui, lakini naomba niwaambie vifaa vilivyoko hapa, huduma iliyoko katika hospitali hii ni kubwa mno, na jengo jipya limejengwa pale. Karibuni wananchi faidi uwekezaji wa serikali katika kupata huduma za afya.
Na niwaombe wakazi wa Mbeya tutumie fursa hii vizuri, kwa kuwa hatujawahi kuwa nayo, sasa imekuja. Tusimame kidete, tuhakikishe tunamaliza changamoto zetu zilizoko kwenye macho, hasa kwenye tukio hili ambalo limeandaliwa na kufadhiliwa na Mheshimiwa mbunge wetu na naibu waziri wa maji, dada yetu Mheshimiwa Maryprisca.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.